Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naomba mimi kama shabiki wako mkubwa sana na naelewa nini maana ya mini tape, ila kuna shabiki yako ambaye yuko nyumbani amekuona kimya kipindi kirefu sana na leo anashangaa tu Rich Mavoko anatoa mini tape. Hii mini tape ndo nini? Mbona Rich anatuchanganya? Hebu mfafanulie kidogo shabiki yako nyumbani. Na amani, kuna watu wengi sana hapa kwa live na vitu vingi, atafarijika na yeye.
Kweli. Mini tape ni side A. Side A, kuna side B itakuwa na full tape. Umenielewa mpaka hapo Piti? Mini tape ni side A. Ikiwa ina side B inakuwa full tape. Ndio maana ina nyimbo 8, full tape itakuwa na nyimbo 16. Ndio maana ya mini tape.
Ng'ombe umeelewa? Ng'ombe kama ng'ombe, ng'ombe wanakuonea sana.
Mimi naamini Beti ame play kanda zile, anajua. Kwa hiyo tumeweza kuwaelewesha na wengine pia.
Na angalau leo amekuja kuenjoy, anasahau stress zile. Bwana, tumebakiza swali moja kutoka kwa waandishi na baada ya hapo tutaendelea na ratiba nyingine, lakini na mimi nina swali kwa sababu nilikusikia Rich Mavoko pale mchana kwenye XXL ukisema kwamba Pilipili Music Mania ni watu ambao walikuwa nakutafuta wao pia siku nyingi.
Naam, naam, naam.
Nataka kusikia kutoka kwao kwa nini walikuwa wanamtafuta Rich Mavoko.
Sasa nani anaweza kuongelea hii?
Habari za jioni mabibi na mabwana. Actually Rich Mavoko tumemjua if not 8 years back then 9 years back. Tumeshawahi kufanya naye kipindi. Lakini kwa nini Rich Mavoko? Kwa sababu tuliona potential. Na kama unaona potential kwa mtu lazima uifuatilie. Kama mfanyabiashara tunaangalia vitu kama hivyo. So huwezi tu kukurupuka though umeona kitu kizuri unachokihitaji. Kwa hiyo tulikuwa tunamfuatilia taratibu miaka 9 iliyopita if I'm not mistaken. Tukamfuatilia fuatilia and then sasa hivi tukaona this is the right time. Tukamfuata, tukaongea naye kama wafanyabiashara and then hizi ndio result.
Hapa hapa.
Sawa sawa.
Asante Sudi.
Swali la mwisho kutoka kwa mwandishi. Baada ya hapo tutamkaribisha BM kama BM, brand manager wa kipindi bora cha burudani nambari 1 cha redio XXL. Tutamkaribisha Mr. Adam Mchomvu kuja kutoa neno la kumaliza shughuli hii nzito ya uzinduzi wa mini tape ya Rich Mavoko.
Naam, kwa jina naitwa Ali Thabiti, nipo kwenye blog ya Mbunifu. Mimi swali langu kwa Rich Mavoko. Kwanza ukimzungumzia Rich Mavoko ni bonge moja la msanii tangu Meri Meri na nyimbo kibao, hapo bado hajapoa kwa ufupi. Big up kwako. Mimi nataka nifahamu kwa nini imekuja hii mini step, lakini pia Rich Mavoko kama Rich Mavoko. Hiyo ulioizindua hapo. Mini tape ya, mini tape. Mimi nataka niulize kitu kimoja. Je, kwa watu ambao wapo kule vijijini kule ambao wana vipaji vikubwa sana, je, una mikakati gani kuweza kuwafikia ili na waweze kuwaibua kama ulivyoibuka na wewe? Lakini swali jingine kwa hao ambao wanasimamia hii watu wanaitwa pilipili. Of course mimi niliposikia pilipili nikajua huko kuna mambo ya kuwashwashwa, kumbe ni mambo matamu kabisa. Hongereni sana. Na kwa nini iwe Rich Mavoko ni sio mtu mwingine? Lakini swali la mwisho pia kuna wasanii ambao wana uhitaji maalum, hususan watu wasanii wenye ulemavu. Hao pia mnawaangalia kwa jicho lipi katika kuwasupport na kuwapa big up kubwa katika sanaa? Lakini swali la mwisho kwa katibu mkuu hapo John Ngereza. BASATA kama BASATA, hivi sasa mna mikakati gani kuhakikisha kwamba wasanii nao Wanapata zile stake zao mbalimbali, na ukiangalia wasanii mara nyingi kipindi hiki cha uchaguzi huwa wanachukuliwa kwa kiasi kikubwa, hapo baadaye wanatelekezwa. Je, mnawapambania vipi waingie mjengoni na wao ili waweze kujipigania haki zao? Asante sana. Lakini swali la mwisho kwa watu wa Clouds. La mwisho kwa Clouds. Clouds leo hii imeweza kufanya kitu kikubwa kwa hii nani issue ya leo kubwa, imekuwa historia kubwa sana. Je, kwa wasanii wengine mna mikakati gani na mipango gani katika kuwainua kama hawa? Tunajua jitihada mnazifanya kubwa. Ya, asante.
Swali la mwisho kwa waalikwa.
Swali la Clouds litajibiwa na bosi wangu Mr. Adam Mchomvu, na maswali ambayo yameelekezwa kwa Rich Mavoko.
Kuna maswali kama matano, yaani yote nimepigwa la kwanza, nikapigwa la pili, nikapigwa la tatu, afu nikaambiwa kuna swali la mwisho, nikapigwa la nne, akamwongelea wale brother wangu Mwingereza. Kwa hiyo nafikiri kakaangu ana la kuongea.
Asante
Sasa kuona kakaangu,
asante sana. Asante kwa maswali mazuri. Lile la mjengoni, wasanii safari wamejitolea sana au wamejitokeza sana. Hata Dokia anasema wamejitokeza vile. Kwa hiyo ni haki yao ya mtu yoyote bila kujali ni msanii au ni wafani yote kuingia katika kinyang'anyiro cha kuingia mjengoni, na imani mwaka huu wataingia mjengoni. Kwa hiyo ni haki yao kwa mujibu wa katiba ya nchi. Lakini usema kwamba sio kwamba wanatumika kipindi hiki, ni kipindi ambacho wanafanya kazi na wanalipwa, hawafanyi kazi bure, na ni ridhaa yao wenyewe kufanya kazi, kwa sababu kuna malipo na ndio kipindi cha mavuno kwa wasanii. Na wakimaliza kazi sio kwamba wanatupwa. Ndio maana miaka mingine ikipita wakati wa uchaguzi wanatafutwa tena. Ndivyo kazi zilivyo. Sio kwamba nimekujibu au, lakini usema swala la haki zao tumejipanga vipi? Hilo Rich Mavoko anaweza kulijibu vizuri kwamba nafasi ya baraza kwa wasanii ni ipi, lakini ukizungumzia haki zao kuna sheria nyingine ambayo ina mamlaka nyingine ambayo kimsingi ndio wasimamizi kwa mujibu wa sheria ya kusimamia haki za wasanii hususan katika kazi zao. Sisi tunasimamia maendeleo ya wasanii, ndio maana akasema kwamba Rich anaweza kulijibu vizuri katika nafasi ya baraza kwa wasanii. Asante sana.
inabidi nisemee baraza, si ndio? Kiukweli serikali yetu ukiwa nayo karibu pia nayo itakuweka karibu. Kipindi niko kwenye matatizo ya kimuziki, Mwingereza ni moja ya kaka yangu ambaye alisimama na mimi, nisiwe tu muongo kiukweli. Na serikali yetu inajitahidi sana pale kunapotokea migogoro ya wasanii kwa wasanii au wasanii na kampuni, si unanielewa? Wanakuwa wanaweka mikakati ya kuweka usawa, hata kama itakuwa huyu kamkosea huyu au huyu kamkosea huyu, watawaita wote, watawasikiliza hoja zenu, ukasema hivi ukasema hivi, then wao hawalichukulii lile swala kama personal, wanachukulia hawa ni watoto wetu, si umeelewa? Wanaweza wakawaambia hichi kitu hakiko sawa, hichi kipo hivi, hichi kipo hivi. Kama nilivyokuambia, ukiwa karibu nao watakuweka karibu, kwa sababu usiona matatizo kwa kwa chumbani unajililia tu na matatizo na matatizo. Serikali pia haiwezi kujua, wasanii tuko wengi, si ndio? Lazima uwe karibu nao. Kipindi cha matatizo kama nilivyosema, Mwingereza na serikali yetu ya Tanzania iliweza kusimama na mimi pia. Baraza kwa ujumla na BASATA ndio watu ambao waliweza kunipa mimi tiketi kwamba endelea na mambo yako. Yeah.
Ladies and gentlemen, namkaribisha BM kama BM, Mr. Adam Mchomvu kwenye stage.
Usinifokee.
Alright, habari za jioni mabibi na mabwana. Poleni sana nimechelewa kuja, lakini kuchelewa kwangu kuja leo nimegundua tofauti kati ya accident na ajali. Ukipata accident unakuwa uko fresh, yani hauumii sana kama ukipata ajali. Bana, yule ni Fid Q. Fid kapiga suti fulani hivi na rangi ya nyumba. Bana, makofi kwa Fid. Fid is in the house. Japokuwa amechelewa lakini sio mbaya. Sasa ndugu zangu, kitu ambacho kimefanyika hapa ni kizuri sana. Shout out kwa Rich Mavoko na your company. Kitu kizuri unakifanya na tunategemea mengi kutoka kwako. Heshima nyingi kwa wote ambao mmehudhuria hapa. Kwa kumjibu haraka haraka swali la niongeza la mheshimiwa kuhusiana na Clouds na wasanii, hii toka siku ya kwanza ndo vile sisi tunafanya. Kama ulisikia juzi tulikuwepo na Lady Jaydee, tunajaribu ku bring the Lady Jaydee back kwenye game. Leo tuko na Rich Mavoko, lakini ni kila siku na kila siku huwa tunafikiria nini tufanye kuhusiana na sanaa yetu ya Tanzania na matamasha, mafiesta, after school bash and all that. Nafikiri sehemu ya mavuno ya wasanii yanakuwa kwenye matamasha yale pale, au sio?
Haijajipanga vizuri, lakini I'm glad you know that I'm finally here kuja kumsupport my brother, mwanamuziki ambaye akitoa kitu huwa hakiwi kama ambavyo ulikitarajia kitakuwa, yaani hatabiriki. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kuna wasanii wengi anapotoa ngoma mpya unajua itakuwaje, lakini sio Rich Mavoko. So makofi kwake tafadhali. Lakini mdada, unajua sijaja peke yangu, nimekuja na mzee wa commercial ambaye ni AY. Makofi kwake tafadhali.
Jamani wajumbe, makofi kwa AY tafadhali.
AY tafadhali njoo useme chochote hapa.
AY anakuja kwenye stage pale. Leo ni siku nzuri sana, tunakutana na marafiki na vitu kama vile.
Na kwenye mini tape msanii pekee ambaye nimeweza kushirikiana naye ni my brother AY. Yeah, kwa hiyo anaweza kuongea chochote kuhusu kazi niliyofanya naye.
Habari saizi.
Usitofokee.
Okay, nimeshangaa kumbe kwenye kazi yako yote mimi ndio umenishirikisha. Hata Bwana Faridi hayupo kwenye hii kazi. So ni heshima kubwa kama kwenye project yote hii aliona mimi na akanishirikisha, na wimbo wetu ni mzuri sana. Rich Mavoko ni mtu ambaye tumetoka wote zamani na ni mtu ambaye namshauri vitu vingi. Katika stage zote nilikuwa na kupick na kwambia nenda pale, ingia pale, ingia pale. So kwa hii kazi ambayo nimeona Rich Mavoko huko na Nilesh. Nilesh ni rafiki yangu sana miaka mingi sana sana. Yeah, makofi kwa Nilesh tafadhali. Sasa mpaka hata nimefika hapa nimemuuliza Nilesh, umerudi tena kwenye music? You know? So umepata mtu sahihi na ni artist mzuri sana na uhakika nawatakia kila la heri kwanza, lakini na uhakika umepata mtu sahihi ambaye mnaweza mkafanya business pamoja. Business by the way. Kwa sababu hujui kuimba wewe una invest. Asante sana. Nawashukuru sana. Ingawa tai ya Fidi sijaelewa mpaka sasa hivi.
Nyara ya serikali.
Na suti yake imekaa kama, unajua kuna tano, kabla ya tano kulikuwa kuna ASP. Yaani bendera yake imekaa kama sielewi kidogo hivi.
Eh bana, makofi kwa AY na Fid Q. Heshima nyingi ya muziki wa Bongo Flava.